Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Kama ambavyo tulikujuza, tunazungumzia kuhusiana na jitihada za kurudisha matumizi ya lugha ya Kiswahili hususan kule Uganda, ikiwa hivi karibuni serikali ya taifa hilo imetenga dola za Marekani milioni 800, ikiwa ni zaidi ya trilioni 2 kwa ajili ya kutangaza na kufundisha lugha ya Kiswahili kama sehemu ya juhudi za kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Na watumishi wa umma wakiwemo madaktari, wauguzi na wafanyakazi wa mpakani wanataraji kupewa mafunzo ama kipaumbele katika programu hiyo ya mafunzo ya lugha ya Kiswahili katika jitihada hizo ama juhudi za kueneza lugha hiyo nchini humo. Na katika kulizungumzia hili zaidi, tunaye hapa mchunguzi lugha kutoka BAKITA, Baraza la Kiswahili la Taifa, Arnold Msofe. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini kwa njia ya mtandao tunaungana na Sadam Mobale ambaye ni mwandishi wa habari kutoka kule Uganda. Habari Sadam, na karibu sana. Na pale ambapo mambo yatakuwa sawa basi tutaweza kuungana naye, lakini kwa sasa pengine tuanzie kwako Arnold, kuhusiana na taarifa hii.
Naam.
Kama miongoni mwa mataifa Afrika Mashariki tunaweza kusema ambao Kiswahili kimeweka mizizi katika maeneo mengi, unadhani hatua hii ama habari hizi ni njema kiasi gani kwa taifa letu?
Kwanza kabisa tunapongeza serikali ya Uganda kwa kutenga fedha nyingi kiasi hicho kwa ajili ya kukuza Kiswahili, kwa sababu awali katika nchi ambazo Kiswahili hakikuenea vizuri, Uganda ilikuwa ni nchi mojawapo ya Afrika Mashariki. Kwa hivi kuona dhamira yao ya dhati ya kutenga fedha hizi za kutosha kwa ajili ya kuendeleza Kiswahili na kufundisha Kiswahili nchini Uganda, kwa kweli imeongeza chachu ya mwamko wa Kiswahili Afrika Mashariki, hasa kwa nchi nyingine ambazo Kiswahili kilikuwa hakijaenea vizuri. Kwa hivyo kwa taifa letu kama Tanzania ambao ndio waasisi wa lugha ya Kiswahili, tunaona fahari kubwa kwa sababu lugha ya Kiswahili inazidi kupanuka na inazidi kuongeza wigo wa ushirikiano na mahusiano ya watu wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo ni tija kubwa sana kwenye mahusiano ya kikanda. Kwa hivyo kwa kweli tunaona fahari na tunazidi kuipongeza serikali ya Uganda kwa kutenga fedha nyingi kiasi hicho kwa ajili ya kufundisha lugha ya Kiswahili. Naam.
Nadhani umegusia hapo kwamba ni miongoni mwa mataifa ambayo kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki bado Kiswahili hakijaenea sana katika maeneo mengi.
Naam.
Kwa nini hilo limejitokeza?
Naam, ukichunguza au kufuatilia historia ya Uganda, Kiswahili hakikuenea sana nchini Uganda kwa sababu ya namna ambavyo Kiswahili kilifika Uganda. Awali kabisa kulikuwa na mambo ya kiutawala wa kikoloni, lakini pia utawala wa mabavu kwa awamu zilizopita. Awamu hiyo ilikuwa inatumia nguvu kubwa sana kwenye majeshi, ambapo Kiswahili kilitumika na wanajeshi ambao walikuwa wanaongoza ama walikuwa wanatawala kwa mabavu kipindi hicho. Kwa hivi dhana ambayo ilienea Kiswahili ilionekana kama ni lugha ya mabavu, lugha ambayo inaumiza, haikuwa ni lugha rafiki kwa jamii. Kwa hivyo watu wa miaka hiyo waliona Kiswahili kama kitu kibaya kwao, si cha kuleta amani. Kwa hivyo Waganda walirudi nyuma kwenye kujifunza Kiswahili kwa sababu waliona ni lugha ambayo inatumika zaidi kimabavu. Na haikuishia hapo tu, Kiswahili kiliendelea kutumika kufundishia vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hivyo ilionekana kama ni lugha ya kijeshi zaidi, lugha ya amri amri, si lugha ya mazungumzo ya kawaida.
Yes.
Kwa hivyo Waganda wengi walirudi nyuma kwenye kujifunza Kiswahili. Lakini kwa sasa mwamko umebadilika na umebadilika kabisa, kwa sababu kizazi ambacho kilikuwa na hiyo athari sasa hivi kimeshaondoka ama kinafifia fifia. Kwa hivyo kuna kizazi kipya ambako hakijui historia hiyo, hata kama kinaijua lakini hakioni unasaba hicho ambacho kinasemwa, kwa sababu tayari tuna ushirikiano mkubwa wa watu wa Afrika Mashariki na mwingiliano mkubwa. Kwa hiyo umuhimu wa lugha ya Kiswahili nchini Uganda sasa hivi wenyewe Waganda wanaona ni mkubwa. Na ieleweke kwamba nchini Uganda kuna lugha ya Kiingereza pamoja na lugha za kimakabila. Kiswahili, Kiingereza pamoja na lugha za kimakabila ambazo zenyewe Ukiangalia Uganda wenyewe wamegawanyika, kwamba kuna ambao wanajua Kiingereza na kuna ambao hawajui kabisa Kiingereza, wanajua lugha za kimakabila. Wanakosa lugha ya kuwaunganisha pamoja. Kwa hivyo Kiswahili ndio dawa pekee ya kuwaweka pamoja. Kwa hiyo ndio maana mwamko na mtazamo wa Uganda sasa umebadilika na umegeukia kwenye lugha ya Kiswahili, na serikali imeliona hilo na kuwekeza nguvu katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Uganda wanapata lugha ya kuwaunganisha pamoja ambayo ni lugha ya Kiswahili ambayo tayari imetapakaa na imeenea kwa baadhi ya maeneo.
Ndio.
Na ukiangalia Uganda, kuna sehemu inapakana na Tanzania na kuna sehemu inapakana na Kongo, ambapo Kongo pia Kiswahili kinazungumzwa vizuri. Kwa hivyo hii imeongeza chachu kwa serikali na kuweka bidii zaidi katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatiliwa mkazo na kinafundishwa nchini Uganda.
Sasa umezungumza kuhusu Kiswahili kutumika kuwa lugha ya jeshi Uganda, na nakumbuka pia hata Idi Amin miongoni mwa watu walikuwa wanazungumza Kiswahili vizuri.
Naam. Naam. Ndiyo.
Katika taifa ambalo lina idadi ya watu takriban milioni 45, inakadiriwa kwamba watu zaidi ya milioni 24 angalau wanaweza kuzungumza Kiswahili. Ni zaidi ya nusu, lakini kuna zaidi ya watu theluthi moja ambao hawawezi kuzungumza Kiswahili, na hii ni kutokana na kama ulivyosema Kiingereza kimekuwa kwa ukubwa na hali kadhalika lugha hizi za makabila kama vile Luganda.
Naam. Naam. Ndiyo.
Kwa miaka hii idadi kubwa hii ya watu ambao hawazungumzi Kiswahili licha ya kwamba Kiswahili kinazungumzwa sana kwa majirani zao Tanzania na Kenya, ni nini kimesababisha hasa, ama ni kulikuwa bado hawajaona umuhimu wa kufanya hivyo kwa miaka yote hii mpaka sasa hivi tunaona sasa inabidi waweke jitihada kubwa za kufunza Kiswahili?
Nafikiri kila kitu ni mambo ya kiutawala, wakati mwingine unaweza kuamua nini kifanyike. Kwa hivyo kama serikali haijatilia mkazo, wananchi wanaangalia viongozi wanataka nini.
Yeah.
Pengine walikuwa wanahitaji muda mrefu, lakini sasa nani awaongoze?
Mm-hmm.
Lakini tunamwangalia Mheshimiwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni, amekuwa mstari wa mbele sana kusisitiza matumizi ya Kiswahili, na umeona amekuwa yeye mwenyewe ni kioo cha kutumia lugha ya Kiswahili.
Mm.
Na hivi hata sasa tunavyoona serikali imedhamiria kwa dhati yenyewe, acha tu wananchi wa kawaida, imedhamiria yenyewe.
Mm.
Kwa mfano kamati ya mawaziri wa Uganda inafundishwa Kiswahili kila Jumatatu kwa saa moja, kila Jumatatu.
Mm.
Kwa hivyo wao wenyewe kama serikali wameanza wao wenyewe, kwa sababu huwezi ukahamasisha wananchi wa kawaida tu wajifunze Kiswahili wakati nyinyi wenyewe viongozi hatuoni kwa mfano. Kwa wao wenyewe wameanza wao kujidhatiti, mawaziri wafundishe Kiswahili kwa saa moja kila siku Jumatatu. Lakini vile vile wameanza na umeona hata bajeti yao hii imeelekeza kwenye madaktari, watu wa mipakani, manesi na watu wengine. Lakini umeona pia majaji pamoja na wanasheria wana kipindi cha Kiswahili mara mbili kwa mwezi. Wameweka kabisa kipindi cha kufundisha Kiswahili kwa majaji na wanasheria. Kwa hiyo umeiona serikali yenyewe imekuwa sasa mstari wa mbele kuonyesha mfano wanapokuwa kwenye vyombo vya habari, wanapokuwa kwenye majukwaa ya kisiasa, waonyeshe mfano kwa kuzungumza Kiswahili. Utahamasisha wananchi nao kutumia Kiswahili kwa sababu wanaona viongozi wanatumia Kiswahili. Kwa hiyo
Kiswahili.
Kiswahili.
rais mwenyewe, baraza lake la mawaziri, wanasheria, majaji wamekuwa mfano wa kufundisha Kiswahili na wanajifunza Kiswahili kwa ajili ya kukitumia kwa maslahi ya umma.
Sasa.
Naam, Arnold, kabla ya kuendelea tu rejea ama tuungane naye Sadam Mubale ambaye ni mwandishi wa habari kutoka kule Uganda. Habari Sadam, na karibu. Na swali hili pengine pia nililete kwako. Mbona imechukua muda labda tofauti na wakati ambao ungetarajiwa kuanza kabla kwa Uganda kujifunza Kiswahili?
Naam, shukran sana Foya dadangu hapo studioni. Hili swala la kuendeleza lugha ya Kiswahili nchini Uganda, nikwambie tu kwamba jitihada zimekuwa sana kwa miaka mingi, lakini kutokana na pia historia ya Uganda kuhusiana na lugha hiyo, ndio baadhi imefanya kwamba watu bado hawajaichukulia hiyo lugha kimsingi. Kimsingi ni kwamba ukikumbuka hapo nyuma siku za utawala wa aliyekuwa rais wa nchi hii Idi Amin, inasemekana kwamba kipindi cha utawala wake watu walikuwa wanajeshi ule muda walikuwa wakitumia Kiswahili kwa ajili ya kuwanyanyasa watu huo muda, na matumizi hayo ya Kiswahili kwa ajili ya kutenda maovu ni baadhi tu ya vitu ambavyo vilifanya wananchi wa Uganda Sana Kiswahili. Lakini pia nikujuze kwamba jitihada zimekuwa ima tu kumekuwa kidogo na serikali labda niseme kuna tu baadhi ya vitu vingi ambavyo haijatekeleza, manake hata miaka miwili iliyopita kupitia kwa waziri wa habari na mwongozo wa taifa alitangaza kwamba Kiswahili kitaanza kufundishwa, lakini kinafundishwa kwa shule za upili. Lakini kama Kiswahili kingekuwa kinafundishwa kuanzia labda tuseme shule kuanzia kiwango cha chekechea, hili swala na hili tatizo sasa hivi lingekuwa limeondoka, manake inakuwa ni vigumu sana mwanafunzi kutoka kiwango cha primary kama hajasoma Kiswahili, lakini afike katika shule ya upili na aanze kusoma Kiswahili na pia kufanya hilo somo kuwa optional, yani kuwa sio la lazima, pia inafanya watu wengine na wanafunzi wengine kuliacha na vile vile kuacha kusoma Kiswahili.
Mm. Mm. Mm.
So ni baadhi ya vitu ambavyo wamevifanya, lakini changamoto ambayo ipo kwa sasa ni kuona kwamba Kiswahili kinaanza kufundishwa kutoka awamu ya chekechea hadi vyuo vikuu. Hivyo labda ndio litawezekana, lakini ikiwa tu kuzungumza na kuongeza bajeti na kuwafundisha, sababu hata watu wa mipaka wenyewe wanajua Kiswahili.
Mm.
Ni vigumu sana kwenda mipakani, labda tu Tanzania, mpaka wa Tanzania na Uganda pale Mutukula, na vile vile mpaka wa Uganda na Kenya, maeneo ya boda ambapo ni Busia na vile vile Malaba, utakuta asilimia kubwa ya watu pale wanazungumza Kiswahili. So Kiswahili kukijua ni hatua inabidi ianzie katika hatua ya chekechea. Isipokuwa hivyo kitasalia tu kuwa historia na jitihada hivyo kusema oh, tujifunze Kiswahili, itasalia tu kuzungumza, lakini utekelezaji wake itakuwa ni vigumu mno.
Mm. Mhm. Na kwa sasa ni katika maeneo gani hasa ambapo Kiswahili kimekuwa kikitumika?
Kiswahili haswa hutumika na walinda usalama, hiyo pia ndio bado cha manake. Hapo Uganda ukisema unazungumza Kiswahili watu wengi wanakuhusisha sana, wanaweza fikiria labda huyu mwanajeshi ama jeshi la polisi, sababu jinsi nilivyokuambia ile historia ambayo ipo hapa kwa ajili ya matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Mm.
Lakini ukienda katika maafisa usalama sana wanakitumia Kiswahili, lakini pia walimu inasemekana kwamba kulingana na ripoti iliyotolewa hivi majuzi, Uganda ina walimu wengi wa Kiswahili hata kushinda Tanzania, ndio cha maajabu.
Mm.
Lakini shule nyingi hapa nchini hazichukulii Kiswahili kama jambo la msingi. Ndio maana tutabaki tu jinsi nilivyosema, tutake kufundisha Kiswahili, tujifunze Kiswahili, lakini Kiswahili kisipoanzishwa katika hatua ya chini, hiyo ni changamoto ambayo sidhani kama itatatulika hivi hivi majuzi.
Mhm. Naam, Sadam, asante, tutarejea kwako pia katika hili, na umeeleza hapo bwana Uganda, kumbe kuna walimu wengi wa Kiswahili kushinda hata hapa nchini.
Ndio, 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 ndio.
Imekuwaje ama nini ambacho kimesababisha hilo?
Nafikiri walifanya maandalizi mazuri sana kwenye kuandaa walimu ambao wanapoandaa mkakati wa kutenga fedha kwa ajili ya kufundisha, ilikuwa lazima waandae walimu kwanza.
Mm.
Huwezi ukatenga fedha kwa ajili ya kufundisha Kiswahili baadaye halafu hauna wa kufundisha. Kwa hiyo Uganda walijiandaa wakatenga fedha, wakafundisha kwanza walimu. Tena walimu ambao wameanza kutumika sasa kwa mujibu wa sera yao ambao wamepitisha mwaka 2022 ya Bunge, ambayo imeelekeza kwamba Kiswahili kiwe somo la lazima kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Na kwa sasa wameanza kutekeleza sera ile kwa kidato cha kwanza na kidato cha pili. Kidato cha tatu na nne bado hawajaweza kufikia, lakini wameanza kidato cha kwanza na cha pili. Na kwa upande wa kidato cha sita bado lilikuwa ni somo la hiari, lakini kwa sasa ni somo la lazima kwa kidato cha kwanza na kidato cha pili kwa utekelezaji, lakini hadi kidato cha nne. Kwa hivyo ilikuwa lazima kwanza waandae walimu ambao wataweza kuweza kufundisha. Lakini nizungumzie kidogo changamoto ambayo ameisema ya kuhusu kufundisha kwenye shule za sekondari Kiswahili.
Mm.
Yaani mtoto ametoka kwenye labda shule za amejifunza Kiingereza kuanzia darasa la awali mpaka labda darasa la saba, afu akafika kidato cha kwanza ndio akafika sasa akaanza kukutana na Kiswahili. Hili limejitokeza hata kwetu Tanzania kwenye swala la kuamili lugha, kupokea lugha. Mtoto akiwa mdogo ana uwezo mkubwa wa kuamili lugha, na tunasema kuamili, anaipata lugha kwenye mazingira asilia. Mtu anayejifunza lugha ni rahisi kukariri, lakini mtu anayeamili lugha, anayeipata lugha, ubongo wake unakuwa tayari huko mwepesi, hauna mambo mengi. Sasa kwetu Tanzania ilitokea hivyo hivyo kwenye Kiingereza, kwamba tunaanza na Kiingereza kwenye shule ya sekondari, huku msingi huku tulikuwa tuna sera yetu inasema
Kiswahili
Kiswahili.
Kiswahili, na hili lenyewe tumekuwa tukijitahidi kwamba kushauri kwamba ni vizuri serikali iangalie ni namna gani tuanze hapa kwenye kumtengeneza mtoto.
ni mpaka sasa hivi.
Tunalaumiana Kiingereza Tanzania ni kibovu. Unaona, kwa Kiingereza chetu ni kibovu. Kwa nini ni kibovu? Kwa sababu msingi haukuwa mzuri. Ndio maana walioanzisha hii shule za mchepuo wa Kiingereza kwenye shule za msingi, umeona tayari wamefanikiwa. Unaona watoto wanazungumza Kiingereza kizuri kwa sababu wameanza nao.
Lakini changamoto sasa, hao watoto wanaoanza Kiingereza shule za awali, Kiswahili nao kinawapiga chenga.
Ndio.
Mimi juzi hapa nimeona mtoto hawezi kuongea Kiswahili.
Kiswahili nakupiga chenga. Hawezi kuongea Kiswahili. Ndio maana hata sisi ukiona Baraza la Kiswahili la Taifa, msisitizo wetu ni kwamba lugha ya Kiswahili ifundishwe kuanzia msingi mpaka chuo kikuu. Lakini lugha nyingine za kigeni ikiwemo Kiingereza zifundishwe kama lugha za kigeni, kama lugha za kigeni. Na zikifundishwa kama lugha za kigeni zina taratibu zake, ni lugha ya mawasiliano. Lakini lugha ya msingi ambayo anaijua, ambayo anaweza kuielewa kwa haraka ni ya Kiswahili ili apate maarifa. Na huko kwenye lugha nyingine za kimataifa kama Kiingereza, Kichina, Kijerumani, Kifaransa, ajifunze kama lugha za kigeni ambazo zina taratibu zake, na ataweza kupata maarifa na ataweza kutumia lugha hiyo kulingana na muktadha tofauti tofauti wa kimawasiliano. Kwa hivyo hata kinachowakuta wenzetu Uganda, anachokisema mwandishi wa habari yuko sahihi kwamba ni vizuri serikali iangalie sasa, pamoja na harakati nzuri ambazo wametenga fedha kuanzia shule za sekondari, waangalie namna gani ambavyo wataitekeleza huu mkakati kuanzia shule za msingi, ili kumjenga mtoto akipende Kiswahili tangu akiwa mtoto, akifika sekondari asikikute tu yani tayari hana msamiati wa kutosha kutumia kwenye masomo yake.
Yeah.
Na tayari sheria inasema ni somo la lazima kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Sasa kama mtoto amesema mwenyewe hapo ameshaanza kuogopa wengine, wengine labda wataanza kukimbia shule, ataona kwamba niende nikadhalilike. Nakumbuka mtoto anaanza kuogopa lugha pale anapoanza kuona aibu kuitumia hiyo lugha. Nakumbuka watoto wanaoanza kidato cha kwanza tayari umri umeshaenda, anaona aibu kuzungumza kitu ambacho kitamtia aibu mbele ya watu. Kwa kama hakujengwa vizuri kwenye msingi, anaona kama hii lugha itaniaibisha, basi bora tu nisiende shule.
Kama atakosea.
Kwa hivyo amesema kitu kizuri kwamba serikali iliangalia hili kwamba namna gani ambavyo itaanza kuanzia msingi kumtengeneza mtoto, Kiswahili kifundishwe kuanzia ngazi ya awali mpaka darasa la saba, akifika huko shule za sekondari na vyuo vikuu, basi iwe tayari imejengwa kuanzia chini.
Na Sadam, tukiwa tunamalizia kwako, kuna mpango wote ambao tayari umekwisha ainishwa pengine kwa ajili ya taratibu hizi kufuatwa na lugha hiyo kuanza kufundishwa?
Naam, baadhi ya mipango ambayo imetolewa, maanake jinsi alivyosema mwenzangu hapo studioni ni kwamba hii lugha ilifanywa kuwa lugha ya lazima kutoka kidato cha kwanza hadi cha pili, lakini ukifika katika kidato cha nne ambapo inafaa labda ufanye mtihani wa kitaifa, inakuwa sio la lazima, maanake ukifika kidato cha nne au cha tatu unaweza kukifanya Kiswahili kwa hiari yako. Lakini kuna mkakati serikali kuona kwamba hili somo linakuwa la lazima kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne na pia wanatahini somo hili la Kiswahili. Lakini pia mikakati mingi tu imetolewa kwa ajili ya midahalo na vitu vingine. Ni jambo ambalo kidogo naona litazua matunda ikiwapo tu litafanya kuwa la lazima jinsi serikali ilivyoanzisha huu mradi kwa ajili ya kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, na liwe linatahiniwa na liwe ni la lazima. Lakini kama itafika kidato cha nne alafu walitahini hili somo, naona ni kwamba bado mwanafunzi atafika kidato cha tatu tu, na kwa ajili somo ni la hiari na asilifanye na ibakie tu hivyo.
Asante sana Sadam, tunashukuru kwa ushiriki wako na tunakutakia majukumu mema.
Naam, karibu sana.
Shukran sana. Ni Sadam Mubale ambaye ni mwandishi wa habari kutoka kule Uganda. Lakini kwa hapa studioni tulikuwa naye Arnold Msofe, tunakushukuru sana pia kwa ushiriki wako, ambaye ni mchunguzi lugha kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA.
Asante sana.
Tunakamilisha hivi.